Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omary kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwa usiku wa leo, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 19 hadi 23. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, hususan katika maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa. Kwa maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo ni vema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya kesho pia tunatarajia hali ya ukavu kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini yakiambatana na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 20. Na mkoa wa Dodoma kiwango cha chini ni nyuzi joto 14 hadi 15. Kwa mkoa wa Mwanza kiwango cha chini ni nyuzi joto 18. Na kwa Kilimanjaro kiwango cha chini ni nyuzi joto 16. Kwa mkoa wa Mbeya kiwango cha chini ni nyuzi joto 9 hadi 10. Na kwa Morogoro kiwango cha chini ni nyuzi joto 15. Na kwa mkoa wa Arusha kiwango cha chini ni nyuzi joto 12 hadi 13. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.